Kwa jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu. Haya, soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni na neno ni daima mbele. Tanzania hii kwa Yesu, Tanzania kwa Yesu. Haleluya. Basi leo tunajifunza somo zito. Ninaposema somo zito, utakaposikia nikifundisha ndio utajua somo hili kweli zito. Haleluya. Kichwa cha habari cha somo letu kinasema dhambi huleta uchakavu kwenye maeneo yote. Dhambi huleta uchakavu kwenye maeneo yote. Haleluya. Sasa somo letu linaanza hivi. Namba 1, nimeziweka kwa namba mpaka 15 ili kurahisisha wewe unaporudia notes zako ujue naitaka namba fulani. Haleluya. Namba 1 nasema hivi: dhambi humtenga mtu na Mungu. Na inapokutenga tu dhambi na Mungu, inakuunganisha upande mwingine aliko shetani. Kwa hiyo dhambi inafanya kazi mbili kwa mpigo. Dhambi inafanya kazi mbili kwa mpigo. Inakutenga na Mungu, alafu inakuunganisha na shetani wakati huo huo. Hakuna mahala panaitwa neutral. Haleluya. Neutral ni mahala katikati. Mungu hayupo wala shetani hayupo. Kwamba na mimi sitaki maneno mengi, naye Mungu ni mkali, mimi naye simtaki. Lakini na shetani nalo libaya, nalo silitaki. Formula hiyo haipo kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Hakuna katikati kwamba hapa Mungu wala shetani asiniingilie. Maana na wewe Mungu ni mkali, una sheria nyingi. Nakaa mahala katikati na shetani sikutaki. Hakuna hiyo kitu. Ukishatengwa tu na Mungu, shetani anavamia. Haleluya. Kwa sababu Mungu na shetani wako karibu. Dunia ya Mungu na shetani zote ziko pamoja. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna mipaka, hakuna umbali. Haleluya. Sasa kwa sababu hakuna mahala panaitwa neutral ground, mahala panapoitwa no man's land. No man's land ni mahala pasipo na mwenyewe. Yaani hapo sio pa shetani wala sio pa Mungu, hapapo. Kila mahala ni pa Mungu, lakini na shetani anavamia kila mahala. Kwa watu ambao wamejitenga na Mungu, shetani anawachukua na anafanya ile ile kazi yake. Haleluya. Kwa nini dhambi inakutenga na Mungu? Haleluya. Kwa sababu dhambi ni uasi. Dhambi ni nini? Ni uasi wa kumwasi nani? Mungu. Na ukishamwasi Mungu unakuwa mali ya Ibilisi. Ile waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 4 ndio pameandikwa hivi: dhambi ni uasi. Haleluya. Na aliyekuwa muasi tangu mwanzo ni Ibilisi. Kwa hiyo sasa kama alikuwa muasi Ibilisi tangu mwanzo, sasa atendaye dhambi anafanana na yule aliyekuwa muasi tangu mwanzo, ambaye ni nani? Ni Ibilisi. Kwa hiyo atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Haleluya.
Hili andiko za zamani, nabii wa zamani anaitwa Isaya. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Pana maandiko mazito. Haleluya. Hapo nataka nisome hivyo hivyo kwa sababu andiko hili tulitumia zamani. Lakini hapa nataka tusome pamoja. Hebu tusema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Wewe unasemaje? Kwamba mkono wa Mungu sio mfupi, maana ni mkono mrefu, unafika mahali popote. Na masikio ya Mungu yanasikia vitu vyote. Yanasikia maombi, yanasikia kilio, yanasikia kelele, chochote kile. Hasa unapotarajia Mungu akusikilize kwa maombi, kama dhambi ipo, maovu yapo, Mungu hataki kusikia. Haleluya. Na ni ukweli kabisa ndugu zanguni. Au umepata janga, tatizo, unalia. Na vilio viko vya namna nyingi. Mwingine analia mama we, ni kilio hicho. Mwingine anataja kilugha chake, mawe. Kichaga mama ni nini? Mai. Maana watu wanapenda sana hiyo. Mambo yakiwa magumu atalia mai. Lakini wengi wengine wanajifanya wamefunguliwa, wanasema Mungu we. Wako watu. Lakini mwingine Bwana Yesu ajing'oo kama pana kizuizi. Na kizuizi cha kumzuia Mungu au Yesu au Roho Mtakatifu asije ni nini? Ni dhambi. Inamzuia, anakuwa kama hayupo, anakuwa kama dhaifu, anakuwa kama amesafiri. Haleluya. Sasa namba 2, shetani ndiye mwanzilishi wa dhambi. Shetani ndiyo mwanzilishi wa nini? Wa dhambi. Aliasi mbinguni na kulaaniwa na Mungu. Yeye ndiye founder. Ministry yake ni dhambi. Huduma yake ni nini? Ni dhambi na uongo. Haleluya. Tutazame kwamba huyu ni tangu mwanzo akisema uongo ndio wa kwake. Ndicho anachojua. Hajui kingine. Hajawahi kusema kweli hata siku moja. Kila anaposema uongo sio kwamba ni kitu kigeni, ndio sera zake, ndio siasa zake. Haleluya. Tutazame kwenye Yohana 8 mstari 44. Nasoma katika jina la Yesu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Narudia tena, yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na ni baba wa huo. Haleluya. Shetani akisema uongo, usifikiri amebahatisha. Usifikiri ndio anaanza sasa. Alikuwa muongo tangu mwanzo, na yeye ndio baba wa uongo. Hana kingine chochote anachojua, ni uongo tu. Haleluya. Mkweli ni Mungu. Mungu akisema amesema, na amesema kweli. Kwa hiyo mwanzilishi wa dhambi, kwa sababu uongo ni dhambi, au uongo sio dhambi? Aliwadanganya malaika kwamba anaweza kumpindua Mungu. Mimi ningekuwa malaika, mimi singekubali. Tena tungeumana kweli kweli, kwa sababu siogopi Mungu, si yuko hapa hapa. Na amesema kitu kibaya, ambacho kinamhusu nani? Mungu. Mimi ningepambana, ningekuwa mimi ndio malaika wakati huo, ningesema hebu acha upumbavu namna hiyo na nini, tungepambana. Alafu Mungu akasema nini, mbona kuna fujo? Huyu amesema eti tukupindue. Ningejua Mungu angesaidia. Sasa sijui malaika wao walikuwa wapi, wajinga kweli kweli. Theluthi nzima akawadanganya kwamba ana uwezo wa kumpindua Mungu, na theluthi ya malaika wakakubali. Sasa walipokubali, ndio Mungu akatuma jeshi la malaika wengine wenye nguvu kuliko Ibilisi, kuliko hao walioasi. Wakawafukuza hao malaika, wakaja hapa duniani, ndio wanaitwa mashetani. Haleluya! Malaika walioasi wanaitwa nani? Mashetani. Haleluya! Sasa hebu twende tugundue kitu. Chanzo namba 3 inasema chanzo cha vitu vyote ni Mungu. Mungu ndio mwanzilishi wa vitu vyote. Shetani ni mwanzilishi wa uongo, lakini Mungu ni mwanzilishi wa vitu vyote. Hata huyo shetani alianzishwa na Mungu, maana alikuwa malaika mzuri tu, akaja akaharibika baadaye. Haleluya. Sasa kwenye Ufunuo hii 1:8, ili tumtetee Mungu kwamba ni mwanzilishi, ndio chanzo cha vitu vyote. Mnajua mito ina chanzo, panakuwa na chemchem chemchem chemchem, alafu baadaye maji yanaanza kutembea, unakuwa mto. Sasa ukiziba pale penye chanzo, ule mto unakauka. Haleluya. Sasa chanzo cha kila kitu ni Mungu. Ufunuo 1:8. Nasoma katika jina la Yesu. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Yeye ndiye mwanzo, yeye ndiyo mwisho, aliyekuwako, atakayekuja na aliyeko sasa, kote yupo. Haleluya. Aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja. Alikuwako zamani, yupo sasa na atakuja. Kabana kona zote, hamna mahala hayupo. Haleluya. Na ndio maana Yesu Kristo ni Mungu aliyevalishwa mwili akaja hapa duniani. Kwenye Kolosai 3:11 pana maneno mimi wanasomaga hapa mpaka naogopa. Hebu tusome wote haya maneno ya Paulo, anamzungumzia Yesu. Hebu sema hivi: hapo hapana Myunani
Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa
wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
Kristo yote
Haleluya. Haleluya. Vyote vibaya na vizuri, vya juu, vya chini, vya mbele, vya nyuma, kila kabila, kila taifa ni mali ya nani? Ya Yesu Kristo. Ila raha ninayopataga mimi ni kugundua kwamba na shetani ni mali ya Yesu. Shetani ni kiumbe cha nani? Cha Yesu. Kiumbe tu. Yeye aliumba viumbe vyote mpaka shetani. Kwa sababu shetani alikuwa malaika. Sasa malaika ni mali ya nani? Malaika ni mali ya Mungu. Maki mtu ukitaja shetani anazania shetani ni idara nyingine hiyo. Hata Mungu hamwezi, hata Yesu hamwezi. Shetani ni malaika tu waliomwasi nani? Mungu. Tena huyo ibilisi huyo aliyomwasi Mungu alikuwa na jina, alikuwa anaitwa Lucifer. Lucifer ni malaika, alikuwa mtii, alikuwa kerubi, alikuwa mwaminifu, alikuwa kiongozi wa sifa mbinguni, anaimbisha nyimbo. Lakini alipoasi akaitwa shetani. Lakini kuna malaika mwingine ambaye yupo mpaka sasa mbinguni, anaitwa Mikaeli. Mikaeli yeye kazi yake kupigana vita. Hata Lucifer anamjua. Na ndiye aliyemngoa kule mbinguni akamtupa wapi?
Hapa duniani. Kwa hiyo kuna malaika tu mwenye nguvu kuliko Ibilisi, kuliko shetani. Hebu mwambie mwenzio, kuna malaika tu mwenye nguvu sana kuliko Lucifer, kuliko Ibilisi, kuliko shetani. Haleluya. Tena mimi huwa namuonea huruma sana huyu Ibilisi. Kama Mikaeli na ye akiamua kuasi, atatokea shetani mwingine hodari kuliko huyu. Sijui kama watu wanaelewa. Kama Mikaeli leo hii na hata asi akiamua kumwasi nani? Mungu, na yeye akaja hapa duniani, huyu shetani wa sasa atakoma. Maana patakuwa pamekuja shetani mkubwa mwenye nguvu kuliko kashetani yaka ka sasa. Maana hawa ndio walipigana vita kule mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakawakamata Lucifer, Ibilisi, shetani na malaika zake walioasi, wakawatupa wapi? Hapa duniani. Kwa nini nasema hivi? Shetani huyu hana nguvu, ndio maana anatumia uongo. Angekuwa ana nguvu, si angekuwa anavamia? Mtu yeyote anayetumia uongo, anayetumia hila, maana yake ni dhaifu, hana nguvu. Ndio maana anatumia kukudanganya danganya, kukushawishi shawishi. Tena kitu nilichomgundua mimi, shetani hana uwezo wa kujitawala hata yeye mwenyewe. Hata kama yeye mwenyewe hawezi kujitawala, anaweza kutawala wewe? Hivi mchawi unajua ni mtu, mganga ni mtu, anaweza kumtuma shetani akaingie ndani ya mtu. Halafu mtu tena mwingine mwenye neema ya Mungu anasema toka kwa jina la Yesu. Ah, mistoki, nimeletwa na mchawi. Toka. Anatoka. Ana manga manga, hawezi hata kujitawala, hajui hata anachofanya, hajui mpango wake wa kesho. Haleluya. Hana uhuru, yuko vitani siku zote. Mbinguni alifukuzwa kwa vita. Alipotupwa hapa duniani yuko mashakani na yuko vitani siku zote. Kwa sababu Luka 10:19 imeandikwa hivi: nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakacho wadhuru. Ikiwa wewe waamini kwamba Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Hivi kitu chenye kutetemeka saa zote kina uhuru hicho? Kinaweza kujitawala? Hamna kitu. Haleluya. Mathayo 10:1-2 anasema akawapa wale thenashara amri juu ya pepo wachafu wawatoe. Tumepata amri juu ya pepo wachafu tuwatoe. Maskini shetani yuko vitani siku zote, na askari wa kumtoa shetani na kumnyanyasa ili ajigundue kwamba alikosa nidhamu kwa baba yetu ni sisi hapa. Haleluya. Haleluya. Sasa twende mbele kidogo, namba 4. Kitu chochote kikitengwa na chanzo chake huanza kuchakaa na hatimaye kufa. Ndio tunaanzia mfano hapo. Kitu chochote kikitengwa na chanzo, kile kitu kinafanya nini? Kinachakaa, baadaye kina kufa. Nimetumia mifano midogo kwa sababu wengine watoto wadogo hapa. Tawi likitengwa na mti linakufa. Tawi lolote, hiyo miti hapo ni mibichi tena miarobaini, inavumilia sana ukame. We kata tawi lolote halafu liweke mahala, litabakia bichi kama siku hizi mbili. Siku ya tatu linaanza kunyauka, siku ya nne linaendelea, baadaye majani yanapukutika, baadaye watu wanasema ise kuni ya nani? Haleluya! Sio mti tena, unakuwa nini? Kuni. Kuni inapelekwa wapi? Motoni. Na motoni ikichomwa itakuwepo tena? Sasa tawi likitengwa na mti linakufa. Haleluya! Lakini na mti nao uking'olewa toka ardhini, Kuna tawi lilikatwa kwake, likawekwa pembeni, likafa. Wenye uwezo au magreda yale yakaja yakang'oa limti likubwa, ng'oa kabisa na greda, angusha huko, mizizi ikawa nje. Huo mti bado uko hai, umeondolewa kwenye chanzo chake. Chanzo cha mti ni ardhi. Haleluya! Chanzo cha mti ni nini? Ni ardhi. Na inayofuata, samaki naye akitengwa na maji inakuwaje? Samaki akitengwa na maji, hata kama ni nyangumi, hata kama ni papa upanga, hata kama ni kambale kubwa. Hamjawahi kuona masamaki makubwa. Nyangumi ni samaki mkubwa sana, anaweza kutoka hapa mpaka kule barabara ya lami. Lakini papa upanga na wenyewe ni makubwa. Lakini kuna makambale wakati wa mvua mengine makubwa kweli kweli kama mguu wa mtu. Lakini ukilitoa kwenye maji, ujanja hakuna. Chanzo cha samaki ni maji. Anazaliwa kwenye maji, anakulia kwenye maji, anaishi kwenye maji. Ukimtoa kwenye maji, umemtoa kwenye chanzo, ni lazima atakufa samaki. Haleluya. Namba 5 inasema mara tu Ibilisi alipojitenga na Mungu, kama ambavyo tawi linakufa au linachakaa, mti nao uking'olewa unakufa, samaki akitolewa kwenye maji anakufa. Huyu Ibilisi alipojitenga na Mungu alianza kuchakaa pale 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 pale, akaitwa kiumbe chakavu. Hebu sema Ibilisi ni kiumbe chakavu. Akabadilishwa cheo kutoka malaika akaitwa shetani. Haleluya. Nataka nikuonyeshe kwenye Biblia Ufunuo 12:7-9, utaona hapa. Nasoma katika jina la Yesu. Kulikuwa na vita mbinguni. Silimwambia Ibilisi yuko vitani siku zote. Mbinguni kulikuwa na vita, akashindwa, akatupwa hapa. Kwa hiyo alishashindwa siku nyingi mbinguni, akatupwa duniani. Hapa duniani sisi tumeambiwa, tumepewa amri tuwatoe pepo wachafu, kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hakuna kitu chochote kitakacho tudhuru. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo na sisi tuko vitani. Yaani shetani yuko vitani maisha yake yote, yuko mashakani maisha yake yote, yuko na hofu, anatetemeka maisha yake yote. Na watetemeshaji wa shetani ndio sisi hapa katika jina la Yesu. Ndio maana nimesema somo hili la leo sikiliza vizuri sana. Hasa narudia tena Ufunuo 12:7-9. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Haleluya. Naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Akajifanya eti na yeye anaweza kumudu. Kama hivi watu wawili wanataka kupigana ngumi, kuna mtu anajijua kabisa atapigwa. Lakini mwanzo mwanzo pale, kwa sababu shetani ni muongo, huwaga anajifanya mwanzo mwanzo kama ana nguvu. Shetani yoyote anatumia hila, anatumia uongo. Sema njoo, hamna sasa, takuumiza mimi, tena nitakuua. Sasa Mikaeli anakuja, utaniua mimi? Nakuuliza utaniua? Akabanwa, akatupwa chini huku. Kutoka wapi? Kule mbinguni. Haleluya. Hasa tuendelee na kusoma. Tumesema joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Haleluya. Sasa sikiliza mstari wa 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Kamata hilo neno, nyoka wa zamani. Nyoka wa saa ngapi?
Sasa hivi ameanza vita. Alipopigwa sasa hivi akaitwa wa zamani. Maana yake nini? Kachakaa, vumbi tupu. Haleluya. Jamani, nataka nitoe mfano mzuri hapa. Nguo ikitokea hata ajali ya gari, mtu akagongwa na gari, nguo zikachanika chanika, watu wakija wanaweza kusema alikuwa amevaa nguo za zamani. Si nguo mpya kabisa inaweza kuchakaa sasa hivi. Na Ibilisi alichakaa saa ile ile. Maana inaonekana kibano alichopata kwa Mikaeli kilikuwa kizito mpaka akachakaa, akawa wa zamani saa hiyo hiyo. Haleluya! Yule mkubwa nyoka wa zamani, haleluya, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Sasa Ibilisi huyu alipokuwa bado na nidhamu kwa Mungu, anaitwa malaika, alikuwa safi, hana tatizo. Alipoasi amejitenga na chanzo. Chanzo cha malaika wote ni nani? Ni Mungu. Saa ile ile akawa wa zamani. Saa ile ile akafanya nini? Akachaka. Haleluya. Hasa namba 6, mtu naye akijitenga na uwepo wa Mungu, roho yake inakufa pale pale. Roho inakufa pale pale. Andiko hili huwa tunalitumia lakini bila uzito. Lakini ukijitenga na Mungu kwa sababu ya dhambi, maana yake umeshakufa kiroho. Umeshakufa kiroho. Roho yako inakufa pale pale na unaanza kuchakaa. Haleluya. Efeso 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili, nasoma katika jina la Yesu. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Hebu rudia hii. Sema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Wewe unafikiri na maana gani hapo? Huyu mtu yuko hai. Alipofanya dhambi akakosa, akamkosea nani? Mungu. Anaitwa mfu. Ameshakufa kiroho. Kwenye ulimwengu wa roho hana ushirika tena na chanzo chake ambacho ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo anaitwa nini? Mfu. Anaitwa marehemu mtarajiwa. Manake kama roho imeshakufa na mwili ni rahisi sana kufa. Haleluya. Mstari wa pili, ukishakufa unaunganishwa upande wa pili. Nasoma mstari wa pili Efeso 2. Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Haleluya. Ukitenda dhambi, umeondoka kwenye uwepo wa Mungu, roho yako inakuwa imekufa, haiko hai tena, mwili unabaki hai. Sasa huo mwili na wenyewe huwa siku zake za kuishi ni chache. Haleluya. Siku zake za kuishi ni chache. Tazama mwana mpotevu alipojitenga na baba yake. Ndio nilikuwa nasema pale kwenye neno la kujenga, alichakaa pale pale, akaishiwa mpaka akaenda kula chakula cha nguruwe. Tazama Luka 15:30 mpaka 32. Nasoma katika jina la Yesu. Luka 15:30 mpaka 32. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena Kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Haleluya. Mwana mpotevu alivyojitenga na baba yake pamoja na fedha alizopewa na utajiri aliopewa, kwa sababu alijitenga na chanzo zinakotoka hizo pesa, alikwenda kuishiwa. Mpaka baba yake huyu alikuwa rohoni sana, akasema, bwana, ndugu yako huyu alikuwa amekufa, sasa amefufuka, alikuwa amepotea, sasa ameonekana. Hivi hiyo staili ya kula chakula cha nguruwe, angekaa miaka mingi kweli? Mtu kama huyu anakula chakula cha nguruwe, ana mahali pa kulala, ana nguo nzuri, baridi ikija ana koti la kujifunika, usiku ana blanketi. Huyu mtu angekufa haraka. Haleluya. Sasa nataka nije niwakumbushe kitu kimoja kizito kabisa. Mnakumbuka Yesu alifanyika dhambi ili sisi tuhesabiwe haki. Kwenye Mathayo 1:21 anasema yeye ndiye aichukuae dhambi za watu wake. Sasa kwa kumuona shetani alivyochakaa na yuko nje ya uwepo wa Mungu, Mungu alivyomwambia Yesu aje hapa duniani kuvalishwa dhambi, kule mbinguni alikubali. Lakini alipokuja hapa duniani, ilipoanza kukaribia siku hiyo ya kuvalishwa dhambi pale msalabani, alianza kubadilika. Akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kini epuke. Si mnakumbuka? Alisema ikiwezekana kikombe hiki kini epuke. Wewe unadhania ni kwa nini? Sio alikuwa anaogopa mateso ya mwili, alikuwa haogopi kifo. Alikuwa anaogopa akishavaa zile dhambi atatengwa na baba yake. Na hajawahi kuona hata siku moja, hajawahi kutengwa na nani? Na Mungu. Yeye na baba ni kitu kimoja. Kwa hiyo alichokuwa anaogopa kupita vyote ni kutengwa na nani? Na Mungu. Tusome Mathayo 27:46. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hicho ndicho alichokuwa anaogopa, kutengwa na nani? Na Mungu. Alipovalishwa dhambi pale msalabani, Mungu alijitenga naye. Kwa hiyo wale waliokuwa wanamsulubisha walifanya kila kitu kama wanavyoweza wao. Na kumbuka, muda wote huko nyuma Yesu alikuwa anasema, imenipasa kuyafanya mapenzi ya Baba yangu. Msalipo salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kabla Yesu Kristo hajavalishwa dhambi, hakuwahi kumwita Mungu, hakuwahi kumwita Mungu Mungu, alikuwa anamuita Baba. Hebu mwambie mwenzio, kabla Yesu hajavalishwa dhambi za ulimwengu, alikuwa anamuita Mungu baba yake. Na ni kweli baba yake. Alipovaa dhambi akawa kama mtu wa kawaida, akalazimika kumwita Mungu Mungu. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa hiyo mtenda dhambi yoyote haruhusiwi kumwita Mungu Baba. Mtenda dhambi yoyote haruhusiwi kumwita Mungu Baba. Ni mtu aliyesamehewa dhambi tu kwa neema ya Mungu, akazaliwa upya mara ya pili, akapata baba mwingine ambaye ni nani? Ni Mungu. Ndio unaweza kumuita Mungu Baba. Wewe na mimi tunaruhusiwa kumuita Mungu Baba. Haleluya. Mtu mwingine yoyote ambaye hajui habari hizi kwamba kuna kuzaliwa upya mara ya pili, kuna kuingizwa kwenye ufalme wa Mungu, ni mtu wa kawaida, roho yake imekufa, ni mfu.
Roho yake imekufa. Sisi roho zetu ziko hai. Haleluya. Ndio maana kama ambavyo Yesu alikuwa anaogopa kutengwa na nani? Na baba yake, akakosa haki ya kumwita Mungu Baba, amwite Mungu Mungu kama kiumbe chochote. Maana Mungu ni Mungu wa viumbe vyote. Hata ng'ombe ni Mungu wao, mbuzi ni Mungu wao, tembo ni Mungu wao, miti ni Mungu wao. Lakini mti hauwezi kumwita Mungu Baba. Tembo hawezi kumwita Mungu Baba. Kwa hiyo na sisi tunapofanya dhambi na kutengwa na Mungu, tunapoteza hiyo haki ya kumwita Mungu nani? Baba. Ndicho Yesu alichokuwa anaogopa kupita vyote. Laiti kanisa lingeamka usingizini na kuelewa hiki. Kanisa wala haliogopi dhambi, askofu haogopi dhambi, mtume haogopi dhambi, nabii haogopi dhambi, mchungaji haogopi dhambi, mama mchungaji haogopi dhambi. Hajui roho yako inakufa na unatengwa na nani? Na Mungu. Unatengwa na uwepo wa nani? Na Mungu. Na unaanza kuchaka saa hiyo hiyo, wala haichelewi. Shetani alichaka saa ile ile. Mimi nimewahi kusikia hata mitaani kule kabla sijaokoka, jamaa sasa nitakuchakaza sasa hivi mimi. Wewe ulikuwa unafikiri nini? Maana yake atakushughulikia sasa hivi mpaka unachakaa. Haleluya. Sasa mahali pasipo na Mungu pana mauti au pana kifo. Yaani pana mauti inafanya kazi au pana kifo kinafanya kazi. Maana yake Ibilisi amekuja kuchinja, kuua na kuharibu. Sasa mahali pasipo na uwepo wa Mungu anaingia saa hiyo hiyo, hachelewi kuja kuchakaza. Haleluya. Tazama Yohana 5:24. Jamani, mahali pasipo na Mungu pana mauti inafanya kazi, pana kifo kinafanya kazi. Yule mtekeleza kifo. Maana Yesu anasema mimi nimekuja muwe na uzima kisha muwe nao tele. Lakini mwizi amekuja kuua, kuchinja na kuharibu. Sasa mahala ukiwa nje tu ya uwepo wa Mungu, yule anayeharibu, anayechinja, anayeua haji, anachelewa kidogo, anakuja kesho kutwa. Saa hiyo hiyo. Anakuchakaza saa hiyo hiyo. Haleluya. Yohana 5:24. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Huingii hukumuni, huchakazwi. Kumbuka ile Petro wa kwanza 5:8 anasema mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huwatafuta awameze. Sasa kwa leo tutabadilisha. Mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huwatafuta awachakaze. Hebu mwambie mwenzio. Mwambie Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 imeandikwa, mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huwatafuta awachakaze. Haleluya. Kama simba angurumaye ni mshtaki, unaingia hukumuni. Ukitenda dhambi unaingia hukumuni. Hapa hapa kuna kitu rahisi ndugu zanguni, lazima muelewe. Mbinguni unakwenda, lakini unakwenda ukiwa umechakaa. Haleluya. Kila mtu hapa mbinguni atakwenda, lakini sasa tunazungumzia mambo ya baadaye hapa. Je, ina maana vitu vya hapa wewe hutaki? Unataka uishi ukiwa umechakachaka? Sasa kaa kwenye uwepo wa nani? Saa zote. Haleluya. Sasa tumalizie hapa. Imeandikwa hivi, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Haleluya. Amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Mahali popote pasipo na uwepo wa Mungu pana mauti. Palipo na uwepo wa Mungu pana uzima, tena uzima tele. Haleluya.
Sasa jehanamu ya moto, pamoja na kwamba ni mbinguni, hakuna uwepo wa Mungu. Sasa mahali popote pasipo na uwepo wa Mungu pana nini? Pana mauti. Jehanamu, uwepo wa Mungu hakuna. Pametengwa na nani? Na Mungu. Na pale ndio maana panaitwa mauti ya pili. Mauti ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo unaweza kufa mwili alafu ukafa na roho. Tazama Ufunuo 20 mstari wa 14, nasoma katika jina la Yesu. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Kwa nini pameitwa mauti? Kwa sababu hakuna uwepo wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Sasa kwenye maisha ya kawaida unaweza kuanza kumgundua mtu au kujigundua wewe mwenyewe ukiona matukio fulani yanatokea. Haleluya. Namba 9 inasema ukiona vitu vya mtu vinachakaa na anaendelea kuvitumia vile vilivyochakaa, basi ujue ameondoka kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu. Sufuria ina kreki mpaka ugali unasonga huku unamwagika. Kibakuli cha mboga kina kreki mpaka mchuzi unafanya unavuja, na mnaendelea kutumia. Kiatu kimetoboka mpaka mbigili zinaingia, mtu anakwenda hivi. Soksi, kuna nyumba zingine huruhusiwi kuingia na viatu. Soksi zimetoboka mpaka vidole vimetoka. Huyu jamaa ana kagari, lakini kagari kamechakaa, kanatoa moshi hata mahali ambapo hapatakiwi. Nguo imechakaa, imeshonwa mpaka ukishona tena inachanika yenyewe. Wewe elewa huyu mtu, usiseme kwa sauti, kwa sababu unajua somo hili unaweza kuongea na mwenzio ambaye mnaelewana lugha moja kama hapo, kwamba bwana ujamaa yuko kwenye uwepo wa Mungu. Maki vidole vimetokeza kwenye soksi. Sufuria mpaka uweke unga, maana yake ukishaweka tu sufuria ya ugali unasikia kuni kule cha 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 cha, maji yanafanya nini? Yanavuja. Hebu gandikeni nani ugali wa jana, inabidi mwage maji tena mgandike nini ugali mgumu ili maji asivuje, na ile sufuria ndio itasonga ugali. Wewe elewa hapo mahali panachaka, uwepo wa Mungu nini haupo. Nyumba inavuja, yani mvua, yani wakisikia mvua basi yani leo sisi itakuwaje? Ikinyesha panaanza kuvuja mahali fulani, ndio panaanzaga mwanzo. Wanakaa pale ambapo hapavuji, baadaye tena na hapo unahamia hapa hapo, mahala uwepo wa Mungu hamna. Na kueleza kabisa, biashara ilikuwa vitu vimejaa kabisa, hamna tatizo, nguo nini. Baadaye unaona panauzwa mafuta taa na vibiriti tu, duka nyaka nyaka limechakaa. Kwenye duka hilo uwepo wa Mungu umeondoka. Si ajabu halipi zaka huyu mtu, hatoi zaka, amejitenga na nani? Na Mungu. Haamini kwamba zaka itamtajirisha. Usiwe na moyo mbovu wa kujitenga na nani? Na Mungu, wa kutokuamini kwamba zaka ina faida. Haleluya. Mashamba huwa yanachakaa, mashamba ya mikonge yakiwa yanatunzwa, utakuta yamenyoka mistari, ile mikonge ni ya kijani yote. Baadaye unakuta mengine yameanguka, yana rangi ya kahawia, mengine rangi gani, mikonge imeanza kukauka. Ujue hapo kwenye shamba hilo, mwenye shamba hilo uwepo wa Mungu umeondoka. Haleluya. Kwa hiyo wewe ukiona tu wewe mwenyewe una vitu, unaanza kuvaa vitu vilivyochakaa na unaendelea kuvitumia Na nimetoa mfano kwa kina mama, sufuria imetoboka, unaweka unga isiendelee kuvuja ili usonge ugali. Na ugali unasongwa kwa tabu na unaweza kutoka mbichi. Wewe jua hapa uwepo wa Mungu hamna. Maana uwezo wa kununua sufuria nyingine haupo. Haleluya. Mimi nimewahi kwenda mpaka vijijini kule. Unakuta radio mpaka imefungwa kitambaa sehemu mbili. Antena wamevuta kile kichwa hamna. Wamefunga waya mwingine kwenye mti. Wanasikiliza mpira wa Simba na Yanga. Sasa kidogo haisemi vizuri. Kumbe goli imeingia, hawana habari. Wao wanalia bado sare. Kuja kusema tena radio wanasikia mbili kama. Kwa nini radio mpaka imefungwa nati hamna? Imefungwa kamba. Inasema haisemi vizuri, wanafunga waya kwenye mti. Lakini sauti mara inapotea, mara ina hapo, mara uwepo wa Mungu wewe muondoka. Tairi za pikipiki kama zile. Tairi imechakaa, sasa unakwenda gereji kuomba tairi mtu ambaye amevua. Mwenzio ndo amevua akaweka tairi mpya. Wewe ndio unasema hii, unaweka geta ndani. Hapo ujue uwepo wa Mungu vile nini? Unaweka geta kwenye tairi. 10. Sasa ukweli ni kwamba nje ya uwepo wa Mungu kuna hatari kubwa. Hebu mwambie mwenzio, nje ya uwepo wa Mungu kuna hatari kubwa, maana utachakaa kama sio kufa. Mungu atusaidie. Bila uwepo wa Mungu hata kanisa linakuwa sio hai, yani chakavu. Kanisa lolote ambalo halina uwepo wa Mungu ni kanisa chakavu, kanisa la zamani, kanisa la kizamani. Na mara nyingi hizi dini hizi nyingi hazina uwepo wa Mungu, ndio yanaitwa old churches. Dini ni old churches kwa sababu imechakaa, hakuna uwepo wa Mungu, hamna. Usidanganyike na kule vitambi vya watu na nini na nini. Roho zimekufa, kile kitambi sio hoja. Tunachotaka haya ni mambo ya rohoni. Haleluya. Old churches, makanisa machakavu, hakuna uwepo wa Mungu. Usidanganyike nje, maana Mungu hachunguziki. Kuna wakati unaweza kufikiri mambo ya nje yanapofanikiwa ndiyo umependelewa, kumbe Mungu ndiye anakuchukia. Yaani anaweza karuhusu upate vitu vya nje nje, huku roho yako imefanya nini? Imekufa. Haleluya. Sasa unaweza ukapata raha mwilini, lakini kumbe Mungu anafanya nini? Anakuchukia. Soma Zaburi 92:7. Unajua nisipotumia maandiko hapa, mtu hapa atasema unaona sasa mchungaji, mtu mambo yake yamemnyokea, makuku, manini, gorofa, amechukiwa huyo. Sasa ukimsikiliza Mungu mwenyewe utakubali. 92:7, 92. Zaburi 92:7, ndugu zanguni. Hebu funua kwenye Biblia yako na wewe. Kuna mtu unaweza kufikiri mambo yamemnyokea, kumbe anachukiwa na nani? Na Mungu. Na kuna mtu anaweza kuwa hali yake duni, kumbe anapendwa na Mungu. Sasa tazama huyu hapa ambaye wewe unaweza ukakosea ukafikiri anapendwa na Mungu. Hebu tuseme wote kwa pamoja. Zaburi 92:7. Wasio haki wakichipuka kama majani, na wote watendao maovu wakistawi, ni kwa kusudi waangamizwe milele. Wewe unasemaje hapo? Maana unaweza kuona mtu anafanikiwa, ana pesa, ana nini, ana gari, ana gorofa, ana nini, wewe ukafikiri huyu labda anapendwa na nani? Na Mungu. Kumbe Mungu anajua roho yake imekufa na anamsubiri ampeleke kwenye mauti ya pili ambako ni jehanamu ya moto. Haleluya! Bila uwepo wa Mungu, mifumo yote katika taifa huchakaa. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Kama taifa halina Mungu, utaligundua tu.
Mifumo yote kuchakaa. Viwanda vinaanza kuchakaa mpaka vinafungwa, watu wanapigwa redundancy. Uwepo wa Mungu hakuna. Barabara zinachakaa, hospitali zinachakaa. Unakwenda pale, daktari anakusaidia kuandika cheti tu. Hasa ndio inasaidia nini? Unakwenda hospitali, daktari bingwa anachofanya ni kugundua tu tatizo lako na kukuandikia cheti, lakini dawa hamna. Dawa utajijua wewe mwenyewe. Ujue hapo mahali uwepo wa Mungu hakuna, na ujue hiyo hospitali imechakaa. Kama haina dawa, sasa kwa nini inaitwa hospitali? Kwa sababu mpaka inaitwa hospitali ni dawa, sio daktari. Daktari bila dawa hafanyi chochote. Vyote lazima viwepo. Lazima hospitali iwepo, daktari awepo na dawa ziwepo. Haleluya. Elimu inaweza kuchakaa. Watoto wanaweza wakawa darasani hakuna madeski wala viti, vitabu hakuna. Darasa zima watoto 45, kitabu kimoja. Mwalimu akitoka anahama na kile kitabu anakwenda kufundisha darasa la pili. Au darasa moja badala ya standard ni watoto 45. Watoto wanakuwa 100 darasani na wamekaa chini kwenye vumbi kabisa. Alafu kesho wanakaguliwa pale tena. Baba paka alisema kwenye ukaguzi. Tendende. Sasa watoto hao wanaokaa chini unawakagua kweli? Watoto wenyewe vumbi na wao ni kitu kimoja. Sasa unawakagua nini? Uchakavu wa namna hiyo ni kwa sababu ya uwepo wa Mungu hakuna. Haleluya. Mashirika huwa yanakufa. Maana yake mahala pasipo na uwepo wa Mungu kwa sababu ya dhambi, dhambi ni pamoja na wizi, ufisadi, dhulma, rushwa. Hivi shirika limetawaliwa na waizi, mafisadi, wala rushwa, litakuwepo hilo? Kila mtu anachukua chake aanze. Hasa dhambi inafanya uwepo wa Mungu kuondoka, na maeneo na mifumo mbalimbali inafanya nini? Inachakaa. Dhambi inafanya hata familia inachakaa. Hii mwambie mwenzio tu polepole. Sema dhambi inafanya hata familia inachakaa. Haleluya. Kwa nini inachakaa? Mahala penye dhambi nyingi, uwepo wa Mungu si hakuna. Maisha yakianza kuwa magumu, watoto wanakuwa hawana nidhamu. Watoto wanaanza kujitafutia maisha wao wenyewe wakiwa wadogo. Patakuwa na nidhamu hapo? Mtoto anaweza kurudi saa yoyote. Patakuwa na nidhamu hapo? Hapo mahala uwepo wa Mungu hakuna. Familia zinasambaratika kwa sababu ya kuchakaa kwa hiyo familia. Kitu kingine kikubwa ambacho siwezi kuacha kusema, ndoa huwa inachakaa uwepo wa Mungu ukiwa hamna. Inachakaa namna gani? Mahusiano yanakuwa hamna, hakuna upendo, hakuna amani, hakuna furaha, hakuna chochote. Hiyo ndoa inaitwa chakavu. Hebu mwambie rafiki yako huyo karibu, hata kama hujaolewa, sema tu, kwa sababu tunafundishana ili wasikie watu wengine, maana tunarekodi. Mwambie ndugu yangu, ndoa nayo huwa inachakaa kama uwepo wa Mungu ukiwa hakuna. Inachakaaje? Upendo, amani, furaha, wa kuwajibika hakuna. Haleluya. Ndoa chakavu. Haleluya. Haya. Kwa hiyo sasa, kadiri unavyozidi kusogea mbali na Mungu, unazidi kuchakaa na hatimaye kufa. Kadiri unavyozidi kusogea mbali na Mungu, unazidi kuchakaa. Tutakugundua kwa viatu vyako, nguo, sufuria, vyombo, makabati yakianza kuvunjika, hayatengenezwi tena, tunaanza kuona hapa uwepo wa Mungu umefanya Umeondoka. Haleluya. Warumi 6:23 inasema hivi. Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele ndani ya Kristo Yesu. Dhambi inakuondoa kwenye uwepo wa Mungu, halafu inaleta uchakavu, halafu baadaye ukichaka sana unafanya nini? Unakufa. Vinavyoanza kufa ni vitu vyako kabla wewe mwenyewe hujafa. Hasa dhambi ni kitu kibaya kweli kweli. Hapana, tumalizie kwanza mistari hii. Tuone dhambi ilivyomfanya Adamu na Hawa. Dhambi ilivyomfanya nani? Adamu na Hawa. Tumesema mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima. Tazama Adamu na Hawa, dhambi iliwafanya nini? 13, Mwanzo 3:13 mpaka 19. Nasoma katika jina la Yesu. Nitakwenda haraka haraka. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Haleluya. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Haleluya. Si nimesema shetani yuko vitani maisha yake yote. Ndio maana yuko mashakani. Kanisa linamuinda kila siku. Kule mbinguni ametoka vitani, kaletwa hapa duniani, maskini ya Mungu yuko vitani siku zote. Hana uwezo wa kumtawala mtu, wala hana uwezo wa kujitawala yeye mwenyewe. Haleluya. Tuendelee. Tumefika mstari wa 16. Sasa tunaenda wa 16, tumesoma wa 15. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi sasa imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Sasa kama dhambi inaua, inachakaza, inaaibisha, inatesa, inasumbua, inakosesha amani, kwa nini uwe mjinga kiasi hicho? Sasa unapofanya dhambi unajitesa wewe mwenyewe, unajisumbua wewe mwenyewe, unajiua wewe mwenyewe. Sulemani alitumia maneno mazuri kweli, Mhubiri 7:17. Huyu ni Sulemani. Sulemani anasema hivi, hebu tusome kwa pamoja. Tuseme hivi, Mhubiri 7:17. Usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako? Mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kanisa linakuwa chakavu, kanisa linazidi kufa kwa sababu ya kukosa maarifa. Upumbavu umezidi. Kwani ufe kabla ya siku zako? Kwani uwe mpumbavu? Sasa sisi tunakutoa ujinga, tunataka ujinga uondoke ili uwe unajua dhambi itakuletea kitu gani. Haleluya. Sasa hapa kwenye namba 12, dhambi hupunguza umri wa binadamu.
Haleluya. Dhambi inapunguza umri wa binadamu. Kumbuka kwenye Biblia imeandikwa hivi, siku moja kwa Mungu ni sawasawa na miaka 1000. Hiyo mimi nawapa siri, mwenye masikio na asikie. Mungu alipokuwa anamuumba mtu kwa mara ya kwanza, alikuwa anataka aishi miaka mingapi? Miaka 1000. Ndio siku moja. Yaani ukae siku yako yote uimalize. Sio inafika saa 6 umesha kufa. Sasa utaona sisi tunakufa saa ngapi? Haleluya. Tuliumbwa tumalize siku nzima. Kwa Mungu siku moja ni miaka 1000, na miaka 1000 ni siku moja. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu watu wa kwanza kuumbwa walitaka kumaliza siku yao. Adamu aliishi miaka 930. Alibakiza miaka mingapi? 70 tu. Metusela aliishi miaka 969. Yeye ndio aliyevunja rekodi katika binadamu wote. Unaona? Mzee Nuhu pamoja na utenda haki wake alikaa miaka 950. 900 na ngapi? 50. Kuna mtu anaitwa Lameki. Yeye alikaa miaka 777. Alipoteza kama miaka 200 na kitu. Lakini sio mbaya sana. Si haba. Haleluya. Kuna mtu anaitwa Seti, mtoto wa tatu wa Adamu. Yeye alikaa miaka 912. Sasa siku nzima ni miaka 1000. Sasa kama siku nzima masaa 24 ni miaka 1000. Kumbuka hawa watu walio 930, unaweza kusema ni saa ngapi huyo kafa? Kwenye saa 11 hivi. 912 kafa kwa saa 10, hajamaliza siku. 950 mzee Nuhu kwenye saa 11 na robo. Amekaribia kumaliza siku yake. Sasa watu walipotenda dhambi, Mungu akaamua kupunguza miaka. Kwa hiyo dhambi hupunguza umri wa binadamu. Haleluya. Tazama Mwanzo 6 mstari wa 3. Mungu anafadhaika, anasema hivi. Mwanzo 6 mstari wa 3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Mkasirika. Miaka 100 na ngapi? Na 20. Kutoka miaka mingapi? 1000. Haki yetu tulipokuwa tunaumbwa kwa mara ya kwanza ni miaka mingapi? 1000. Hata hao akina Metusela hawakutimiza, akina Nuhu, akina Adamu, kwa sababu ya vidhambi dhambi fulani. Sasa Mungu hapa ameamua kufyeka miaka 880. Akatuachia miaka 120 kwa sababu ya dhambi. Sasa kuna mtu mmoja anayeitwa Ibrahimu. Wakati miaka imeshapunguzwa, iko miaka 120, yeye akavunja rekodi, akaishi miaka 175. Wewe unadhania ni kwa nini? Mungu ndiye ametoka kufyeka miaka sasa hivi 880. Amewaachia watu miaka 120, lakini mzee Ibrahimu akaishi miaka 175. Unadhania ni kwa nini? Alikuwa kwenye uwepo wa Mungu na alishinda jaribu zito. Aliambiwa nenda kamtoe sadaka nani? Isaka, mtoto wa pekee, na akakubali, na alimficha mke wake hicho kitu. Ndio maana Sara alikufa mapema sana. Mzee Ibrahimu akabaki. Akaenda kuoa mwanamke mwingine anaitwa Ketura. Akakaa miaka mingi, 175. Na alikuwa mwenye haki kwa sababu ya kumwamini nani? Mungu. Tazama mzee Ibrahimu, Warumi 4:2 mpaka 3. Alafu tutakwenda kuona Mwanzo 25:7 anapotaja miaka yake. Warumi 4:2 mpaka 3. Nasoma katika jina la Yesu. Kwa Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini sio mbele za Mungu. Huyu Ibrahimu anastahili hata kujisifu yeye mwenyewe, kwa sababu hicho kitu mtu akiambiwa nenda kamchinje mtoto wako iwe kafara kwa Mungu, we jiulize we mwenyewe kama utakubali. Utakubali? Usiseme, unaweza kupata dhambi. Ila kimya kimya jijadili we mwenyewe kwamba wewe unaweza kwenda kumchinja mtoto wako kama kafara kwa Mungu. Na ni mtoto mmoja. Kumbuka Ishmaeli alikuwa ameshaondoka. Hicho kitendo kilikuwa cha kishupavu sana mbele za Mungu. Ni imani ya hali ya juu. Yeye alijua huyu Isaka nimepewa na nani? Na Mungu. Sasa Mungu anapomtaka mimi nampa, ataniletea Isaka wengine. Haleluya. Lakini cha kukumbuka, kumbuka Isaka hakuwa mtoto mchanga. Lilikuwa likijana. Hebu mwambie mwenzio, Isaka lilikuwa likijana. Hakuwa mtoto mchanga. Kwa haya matoto ya siku hizi alikuwa saizi kama ya Ima hivi. Sasa baba yake anakwenda kumtoa nini? Kafara. Isaka, mimi nimesoma humo kwenye Biblia, alimuuliza baba yake, mbona naona tuna kuni na kisu naona kiko hapo, kondoo yuko wapi? Ibrahimu akamdanganya akasema Bwana atajipatia huko huko. Lakini walipofika kwenye eneo la kuchinja kichwa au kutoa hiyo kafara, ilipoonekana kondoo hamna, Isaka alikubali, alilazwa kichwa chake mwenyewe, akasema kama ni Mungu amekwambia baba, basi fanya. Hivi ni kijana la siku hizi litakubali kutulia kwenye hatari kama hiyo? Na kumbuka Ibrahimu alikuwa ameshazeeka, lile kijana lilikuwa lina nguvu kuliko Ibrahimu. Hapo inaweza kutokea pata shika nguo kuchanika na matusi mengi, kwamba ndio Mungu gani huyu? Mungu kumchinja mimi, unasema ndio Mungu, maneno mengi, au linatoka mbio, likikuheshimu linatoka mbio, ibada yako imeshaharibika. Lakini Isaka alikubali kutulia, akalaza kichwa yeye mwenyewe mpaka Ibrahimu anachomoa kisu kabisa, anataka kuchoma moyo, kisu kimeshafika hapa. Ndio Mungu akazuia mkono, akasema Ibrahimu, usimdhuru mwanao. Kijana la sasa linaweza likapanchi. Ile unataka kuchoma hivi, akikupanchi huku na wewe ni kazee, huo mkono unaweza kutenguka. Sasa ndio maana huyu Ibrahimu huyu amepewa bonus ya kuishi miaka mingi, akavunja ile rekodi. Hasa hapa Warumi 4:3, maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Ibrahimu alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mwenye haki, alikuwa kwenye uwepo wa Mungu. Mpaka alipomaliza miaka ile 120, Mungu akaamua kumuongezea miaka mingine mingapi? 55. Haleluya. Unataka kuwa Ibrahimu? Na alikuwa na nguvu. Sio alikuwa mzee dhaifu, alikuwa mzee mwenye nguvu. Sasa ile Mwanzo ndio nataka nikupe ushahidi. Mwanzo 25:7 ndio nataka nikuonyeshe umri wa Ibrahimu. Mwanzo 25 mstari wa 7. Nasoma katika jina la Yesu. Hebu tuseme kwa pamoja. Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi, miaka 175. Haleluya. Tazama Mwanzo 6 na Mwanzo 25. Ina maana hapa siku zilikuwa zimeshapunguzwa. Mtu anakaa miaka 120, ukimaliza miaka yako unaondoka. Au 80, 100. Ibrahimu alivuka hiyo miaka 120, akaongezewa miaka 55, akaishi miaka 175. Hili jambo linawezekana hata sasa ukiwa kwenye uwepo wa Mungu. Habari ya kufa wala usiwaze. Haleluya. Twende namba 13. Lakini unapoamua kumrudia Mungu Na kurudi kwenye uwepo wa Mungu, unafanywa upya na unakuwa kiumbe kipya. Uchakavu unaondoka, magonjwa yanaondoka, umaskini unaondoka. Maanake umaskini ndio uchakavu wenyewe. Hasa hiki kitu ni kweli na ni kweli tupu. Ukirudi kwenye uwepo wa Mungu unakuwa kiumbe kipya, ya kale yanaondoka. Haijalishi umechakaa kiasi gani, ile tu unaingia kwenye uwepo wa Mungu. Mungu ndiyo muumbaji aliyekuumba, anaingia kazini kuanza kukuumba upya na kukukarabati tena. Haleluya. Wakorintho wa pili 5:17. Nasoma katika jina la Yesu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Unaona, kinyume cha kuchakaa ni kuwa mpya. Kwa hiyo ndani ya Kristo ndio penye uwepo wa Mungu, unaumbwa upya, uchakavu unaondoka, mambo yote yasiyofaa yanafanya nini? Yanaondoka, kwa sababu unakuja mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Kwa sababu unaketi na Mungu kwenye ulimwengu wa roho, roho yako inaunganika na roho ya nani? Ya Mungu aliyekuumba. Kwa hiyo anaendelea kukuumba upya. Haleluya. Efeso 2:6 inasema hivi, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Haleluya. Si ulikuwa umechakaa au unakaribia kufa? Unafufuliwa tena, unaketi pamoja na Kristo kwenye ulimwengu wa roho, unakuwa kwenye uwepo wa Mungu kama Ibrahimu. Kwa hiyo unakuwa mpya siku zote. Haleluya. Methali 10:27. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Kumcha Bwana, kuwa kwenye uwepo wa Mungu, kuwa kwenye neema ya Mungu, kuunganika na roho ya Mungu, roho yako kutaongeza siku zako kama za Ibrahimu. Lakini miaka yao wasio haki itapunguzwa, maana wanakuwa wamechakaa. Ukiwa huna haki unatoka kwenye uwepo wa Mungu na unaanza kuchakaa. Kadiri unavyoenda mbali na Mungu unachakaa. Sasa kadiri unamvua wewe mwenyewe kujirudisha tena, unarudi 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 unarudi, unaunganika na Mungu tena, unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita. Haleluya. Wafilipi 3:20-21. Nasoma katika jina la Yesu. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Unabadilishiwa mwili, unapata mwili mpya unaofanana na wa kwake Yesu Kristo. Haleluya. Sasa ni afadhali kurudi kukaa karibu na Mungu kwa faida yetu sisi wenyewe. Galatia 2:20. Wewe ukishaunganika na Mungu, sio wewe unaishi. Anayeishi ni nani? Ni Mungu. Galatia 2:20, nasoma kwa jina la Yesu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake. Uhai huu sio katika roho tena, ni katika mwili. Maana yake mwili wako unahuishwa, unapata mwili mpya. Ya kale yanaondoka, magonjwa yanaondoka, umaskini unaondoka. Kitu kilichoko mwilini ambacho si sawa uwe nacho, ambacho Mungu hana, na wewe unakuwa huna. Sasa Mungu hana ugonjwa, Mungu hana tatizo, Mungu hajachakaa, Mungu ni mpya kila siku. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Kwa hiyo na wewe unakuwa kama Yesu mara tu unaporudi kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:17, kama alivyo Mungu mbinguni na wewe unakuwa hivyo hivyo. Haleluya. Nasoma katika jina la Yesu. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Mungu hajachakaa. Mungu haumwi. Mungu sio maskini. Mungu ana raha zake kila siku.
Na wewe utakuwa kama Mungu vile vile katika jina la Yesu. Uhai wako unafichwa ndugu yangu. Kolosai 3:2-3. Nasoma kwa jina la Yesu. Kolosai 3:2-3 imeandikwa, yafikirini basi yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uhai wako unafichwa, shetani hawezi kuuona. Na kama uhai wako umefichwa, basi unayo garanti, una uhakika wa maisha, unafanana na Mungu. Ndio maana Mungu anasema mimi nimesema ndinyi miungu wana walio juu. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 15 ule mstari wa 49 tutasoma katika jina la Yesu ili uone unakuwaje. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 15:49. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Utafanana na yeye wa mbinguni. Ulikuwa unafanana na baba yako, ulikuwa unafanana na Adamu. Yaliyomwangamiza baba yako hayatakuangamiza wewe katika jina la Yesu. Kama alivyo yeye wa udongo, ulifanana naye zamani, ni zamani. Sasa wewe ni wa Kristo, unafanana na Kristo, unafanana na Mungu. Mungu haumwi na hataumwa, na wewe huumwi na wala hutaumwa katika jina la Yesu. Mungu hachakai. Mungu hachakai na wewe huchakai katika jina la Yesu. Siku zote unakuwa mpya. Siku zote maisha yako yanakwenda juu, ni maendeleo daima, mbele nyuma mwiko. Haleluya. Hakuna kuumwa, hakuna kuonewa, hakuna kugandamizwa, hakuna kuchakaa eneo lolote kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa namba 14, kama tunataka kuwa na afya bora, maisha bora, vitu bora, ni kuwa karibu na Mungu saa zote. Sio ule Ukristo wa kuyumbayumba. Ndiyo maana kwenye Mathayo 6:33 anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Yote ni nini? Ni chochote unachokipenda. Hebu mwambie mwenzio, yote ni chochote unachokipenda. Kila kitu ni cha kwako. Havijapotea vitu. Vitu hivi vipo. Ila ulichopoteza au walichopoteza, wamepoteza Mungu. Mungu ndiye anayemiliki hivi vitu. Pamoja na kwamba tunavipata, Mungu ndiye mmiliki wa halali wa vitu vyote. Sasa ukimpoteza Mungu, umepoteza na vitu. Haleluya. Huruhusiwi kusakanya vitu kwenye dunia ya Mungu bila kumpata mwenye vitu vyake kwanza. Kwa hiyo dunia imepoteza Mungu, mmiliki wa vitu vyote. Sasa inatakiwa tumtafute Mungu kwanza. Halafu hivyo vitu vyote vipo tena tutazidishiwa. Haleluya. Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Unapokuwa umepata Mungu, umejiunganisha na chanzo, huwezi kunyauka, huwezi kuchakaa, huwezi kuaibika, huwezi kupata matatizo. Nasoma Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Mti ambao umepandwa kando kando ya mto, na huo mto haukauki. Umewahi kuona miti inakauka mtoni? Miti inazidi kunawiri, inakuwa mikubwa. Kama ni miti ya matunda, matunda yanakuwepo saa zote kwa majira yake. Sasa ile miti iko kwenye chanzo. Nimesema pale uking'oa mti kwenye ardhi, mti ule unakufa. Kwa hiyo mti unapokuwa umepandwa kando kando ya mto, ni sawasawa na wewe mtu ukirudi kwenye uwepo wa Mungu, umejiunganisha na chanzo chako. Hutachakaa, hutanyauka, hutakufa, hutapata matatizo. Utafanikiwa siku zote za maisha yako, maana umempata anayemiliki vitu. Tulichopoteza ni Mungu, hatukupoteza vitu. Vitu sio vyetu.
Sasa ukimpata Mungu umepata pamoja na vitu. Haleluya. Hebu sema tena neno hili kwa mwenzio. Sema tulichopoteza ni Mungu, sio vitu. Ukimpata Mungu umeishapata na vitu vyake. Haleluya. Sasa onyo, maombi tu pamoja na dhambi ni hatari kweli kweli. Badala ya kumsaidia mtu, maombi yanaweza kumwangamiza mtu. Hiyo ndio injili ya kweli. Maombi pamoja na dhambi ina maana maombi nje ya uwepo wa Mungu. Ina maana maombi pamoja na kuchaka ni hatari sana. Unaomba huku unachaka, unaomba huku unachaka, hivi utafika mbali? Ndio ukweli wenyewe na ndio injili halisi ya mbinguni. Haleluya. Maombi pamoja na dhambi manake ni maombi nje ya uwepo wa Mungu. Na nje ya uwepo wa Mungu kuna kuchakaa siku zote. Sasa maombi pamoja na kuchakaa ndio itakusaidia nini? Yohana 5:14. Nasoma kwa jina la Yesu. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Haleluya. Yesu alimkuta mtu penye birika la Bethsaida, ni mlemavu tangu kuzaliwa, amelala kwenye godoro. Yesu akamwambia, jitwike godoro lako uende. Yule kweli mtu akajitwika, akapona tangu saa ile. Akaamua kwenda hekaluni kusali na watu wengine. Yesu alipoingia mle akamgundua, akamwona, ni yule pale, wewe nimfuate. Akaenda pale pale akamnongoneza mwenyewe, akaambia hivi, wewe si ndio ulikuwa umelala kwenye godoro pale? Ndio mimi mheshimiwa. Sasa usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya zaidi kuliko lile. Sasa maombi yamemsaidia huyu mtu. Ina maana akifanya dhambi, hata hichi alichopata kwa Yesu anapoteza. Alafu kinakuja kizito chenye ubaya zaidi kuliko kile kilichomgandamiza pale. Sasa utanieleza nini habari ya maombi? Maombi nje ya uwepo wa Mungu ni hasara tu. Maombi pamoja na kuchakaa ni masumbufu, ni kupoteza muda bure. Kinachotakiwa ni kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Hapo ndio omba. Ukitaka kuomba, omba penye uwepo wa Mungu na udumu kwenye uwepo wa Mungu. Hii mambo ya kwenda kwenye uwepo wa Mungu kuomba alafu na kutoka unaenda nje ya uwepo wa Mungu, unapoteza muda wako bure. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie. Ndio unaona makanisa yanachaka. Makanisa yanaitwa old churches. Yana maombi nje ya uwepo wa Mungu. Maombi bila neema ya Mungu yatatuponza. Utakachobahatisha kupata baadaye unanyang'anywa. Mimi nasemaga hivi, ni afadhali kabisa nibaki hivi hivi, nisipewe kitu, halafu nikazoea kama vile na mimi ni mmoja wa mwenye vitu, halafu baadaye nikanyang'anywa. Unajua maskini amezoea umaskini wake, tajiri akifilisika anachanganyikiwa. Haleluya. Au unaumwa, ugonjwa wako umeuzoea. Sasa umeombewa, umefunguliwa miezi hii miwili, alafu baada ya miezi miwili linakuja gonjwa zito kuliko ule. Ni afadhali hata usingepona ule ugonjwa wa kwanza, ubaki nao ule ule. Mateso yanayokuja baada ya raha huwaga yanauma sana. Ni afadhali hata usingepata ile raha. Haleluya. Sasa Mungu akusaidie wewe na mimi. Mungu amsaidie askofu wa jimbo. Mungu amsaidie askofu mkuu. Mungu amsaidie archbishop. Mungu amsaidie mtume. Mungu amsaidie nabii. Mungu amsaidie mwinjilisti. Mungu amsaidie huyo mwenye upako. Ajichunge awe kwenye uwepo wa Mungu, la sivyo atachaka.
Mungu hajali. Haleluya. Mungu hajali. Sisi ni watu bado, hatuwezi kushindana na nani? Na Mungu. Je, udongo umwambie aliyemfinyanga kwa nini kunifinyanga hivi? Je, kiumbe kimwambie muumbaji kwa nini kufanya hivi? Sisi ama tunapenda ama hatupendi, kwa usalama wetu nidhamu ndio ulinzi wetu. Haleluya. Nidhamu ni nini? Nidhamu ni kujichunga kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Nidhamu ni utii, uaminifu na nini? Na unyenyekevu. Hebu mwambie mwenzio, kwa usalama wako na kwa usalama wangu, nidhamu ndio ulinzi. Nidhamu ni nini? Ni utii, uaminifu na unyenyekevu. Haleluya. Tusimame. Tusimame tumuombe Mungu. Tutaomba maombi mafupi sana ya dakika moja tu. Hili somo limeeleweka, halina mpinzani, halina ubishi. Hakuna anayeweza kutangua somo hili. Huu ndio ukweli na ndio ukweli tupu. Haleluya. Maombi matupu nje ya uwepo wa Mungu ni kujiletea balaa. Haleluya. Kufungua kituo cha maombi bila kujihadhari kukaa kwenye uwepo wa Mungu na kuwa na utii, uaminifu na unyenyekevu. Hakuna nidhamu, lakini pana maombi. Hao watu wanatafuta matatizo. Haleluya. Na ndio ukweli na hakuna wa kutangua. Sasa sema, ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, ni kweli nimesikia neno lako. Dhambi huleta uchakavu kwenye maeneo yote. Mimi naogopa. Nisaidie Bwana, neema yako ikae na mimi siku zote. Maana natamba pasipo wewe mimi sitaweza kufanya neno lolote. Ninakubali kuendelea kufundishwa ili nisiangamie kwa kukosa maarifa. Naelewa we Mungu unazo sheria, lazima nishike sheria hizo. Nifundishe neno lako, njia zako, tabia zako, mwenendo wako, ili nitakapoufuata wewe na mimi tuwe kitu kimoja. Kama ulivyo wewe kule mbinguni, niwe mimi hapa duniani. Nipe Roho Mtakatifu anitawale, anifundishe, aniponye, anilinde, anitetee, awe na mimi siku zote. Kumbe ni kweli maombi pamoja na dhambi ni maombi nje ya uwepo wa Mungu, ni maombi pamoja na uchakavu, yataniletea matatizo. Mimi naomba nikae nyumbani mwako siku zote, niwe kama mti uliopandwa kando kando ya mto, siku zote nikuzalie matunda na niweze kufanikiwa siku zote za maisha yangu. Kwa jina la Yesu nasimama kinyume na kila roho inayotumwa kuniondoa mimi kwenye uwepo wako. Sitakubali kabisa. Nasema shetani, achia maisha yangu, achia baraka zangu, achia mipango yangu, achia shughuli zangu, achia ndoa yangu, achia familia yangu, achia masomo yangu, achia fedha zangu. Kwa jina la Yesu ninatangaza kwamba we shetani ulishashindwa, ulishalaaniwa, uko nje ya uwepo wa Mungu. Shetani umeshaharibika, shetani umeshachakaa. Tangu ulipotupwa na Mikaeli hapa duniani, ulitoka vitani na uko vitani, na mimi kama mtoto wa Mungu ninakukanyaga katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, nimepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakachonidhuru. Nasema mimi ninasonga mbele, daima mbele, nyuma mwiko. Mimi na Mungu ni kitu kimoja, niko mkononi mwa Mungu, hakuna wa kuniondoa. Nimepewa mwili mpya, damu mpya, nyama mpya, hekima mpya, akili mpya, mafanikio mapya. Niko juu tu siku zote, shetani huniwezi. Katika jina la Yesu nakataa kuunganika tena na roho za wafu, mizimu, mila, desturi, dhambi. Naikataa tena naichukia katika jina la Yesu. Nalipenda neno la Mungu, linitawale, liniongoze, linifundishe, nifanane. Maana ulichosema Mungu ninacho kweli, ninacho.
Ulichosema Mungu ninakiweza, kweli nakiweza. Ulikosema nitafika, kweli nitafika. Hakuna kizuizi, hakuna kizuizi, hakuna kizuizi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya.
Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikijd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/AmikiMinistries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914, Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.